Uchunguzi wa mwili wa mwanahabari Rita Tinina umebaini kwamba alifariki kutokana na homa ya mapafu iliyokolea. Shughuli ya upasuaji wa mwili wa mwendazake ilifanywa na daktari wa upasuaji wa serikali Peter Ndegwa na daktari wa familia katika hifadhi ya maiti ya Umash. Familia yake imesema kwamba imeridhishwa na matokeo hayo na kudokeza kwamba mipango ya mazishi bado inaendelea ili kuhakikisha kwamba Rita aliyebobea katika nyanja ya wanahabari anapewa heshima ya mwisho inayomfaa. Rita aliyefariki akiwa na umri wa miaka 46 alikuwa akifanya kazi kama mhariri katika kampuni ya Nation Media. Aliaga dunia siku ya Jumapili nyumbani kwake mtaani Kileleshwa.
We have been given the results. We have been told that the late Rita died of severe pneumonia. She died of severe pneumonia. Where we are satisfied with the results. We are closed that question. Of course, the members of the family right now are distraught and they are still asking for space. They're still asking for a little bit of privacy.
Naam, tunazidi kutoa rambirambi zetu kwa familia ya Rita.